Baada ya semaji la CAF na mwangalia Ahmed Ali kuweza kutangaza mechi ya mwisho ambayo Simba wanayo mbele yao, ambayo ni hii ya tarehe 22 ya saa 10 kamili, ambapo Simba atakutana na Kagera Sugar. Wao wanasema sisi tutakuwa tumemaliza kabisa kwa msimu huu, so tutakuwa hatudaiwi chochote. Lakini pia wakati michuano hii inaendelea, ni kukumbusha kwamba Kamara ana clean sheet 18 wakati Djigui Diarra ana clean sheet 16. Kwa michezo ijayo ikiwa Kamara hatofunga, I mean atafungwa, basi Djigui Diarra anaweza kumfikia kwa clean sheet na kukawa kuna magolikipa wenye clean sheet wawili wanaochukua tuzo moja. Sasa semaji la CAF hapa amekuja na kupiga mstari kwamba fanyeni mnavyofanya, lakini MVP, yani top scorer, mfungaji bora wa mwaka 2024-2025 ni Jean Charles Ahoua. Amemaliza kwa maana ya MVP wa mwaka huu kwenye NBC Premier League ni Jean Charles Ahoua, hakuna anayemfikia kwa magoli. Ngoja nione wananchi wamesemaje mara baada ya yeye kusema haya. Okay. Penalty 15, hakuna MVP, hakuna MVP wa hivi. Kwa nini wanasema hivi? Basi tulia, dawa ingie. MVP unaumwa wewe. Mechi ya kesho tunapewa penalty 50. Ah, kia Mungu we. So kama mnavyoona hapo, mashabiki wamewaka kweli kweli, na pengine penalti ikaweza kumkosi Jean Charles Ahoua. Mnaoelewa vizuri michezo, tukutane hapo kwenye comment ili uweze kuwaelewesha wengine. Wakati wengine wanasema huyu ni MVP, wengine wanasema sio MVP, na wengine wanasema semaje amechanganyikiwa. Haya, tukutane kwenye comment, usisahau kusubscribe.